Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, karibuni tena ni ndani ya kozi yetu ya mafunzo ya Qur'an, Sifatul Huruf. Ndio tumeianza juzi Monday, leo tuna siku ya tano. Alhamdulillah, kama tulikuwa tumeelewa mwanzo, basi haitotupiga chenga, maana tulisema tufanye pia zoezi ili zikae vizuri. Sifatul huruf. Tukisema sifatul huruf tunamaanisha sifa au tabia za kila herufi. Alhamdulillah, kwa jana tu tulivyoisoma, na imani kuna kitu ambacho umekiona kigeni kwako kutokana na herufi ambacho huenda hata ulikuwa haukidhani, lakini umekiona jana katika sifatul huruf. Tumesoma kitu kinaitwa alhams and aljahr. Alhams tukasema yenyewe ni kuendelea kwa pumzi wakati wa kuitamka herufi, na hiyo ni kutokana na udhaifu wa makhraji yake, yani haitegemei makhraji yake, kwa sababu makhraji yake ni dhaifu, basi pumzi yake pia inatoka nje. Hiyo inaitwa alhams. Na zipo herufi 10 za alhams. Tukasema fahathahu shakhsun sakata. Huo usemi ukihifadhi umehifadhi herufi za alhams. Lakini aljahar ni kinyume, kama tulivyosema huku tunasoma sifa zenye kinyume, positive na negative. Kinyume cha kujificha ni nini? Ni kudhihiri. Tukasema hiyo inaitwa aljahar. Aljahar ni kukatika kwa pumzi wakati wa kuzisoma hizo herufi, na hiyo ni kutokana na uimara wa makhraji yake. Kwa kuwa sehemu inapotoka herufi ni imara, basi yenyewe inadhihiri pale kwenye makhraji yake. Ukitaja hiyo herufi inajidhihirisha pale inapotoka, tofauti na zile 10 ambazo zenyewe zinajificha katika makhraji yake. Alhamdulillah, so tulishavuka hapo na jana tuliona mfano, alhamdulillah. So leo ni kitu kingine tena, Allahu almusta'an. Allah awe na sisi hapa, tuongeze kitu kingine, na wewe pia Allah kujalie uwe mwepesi uweze kuelewa hapa ili tuwe sambamba. Leo kitu cha tatu tunachokwenda kujifunza, kitu cha pili, sifa nyingine hii. Sorry, ni connect nani yangu hapa. Ndio. Kwani natakiwa ni connect kitu hapa ili nina touch vizuri. Miongoni mwa sifa ambayo tunakwenda kujifunza leo inaitwa ashidda, arrakhawa and atawassut. Ashidda, arrakhawa and atawassut. Ashidda, arrakhawa wa atawassut. Hii ndio ile ambayo ina ncha tatu, kasema ni ashidda, arrakhawa and atawassut. Allah. Okay, no doubt. Okay. Let's continue. Ashidda, arrakhawa and atawassut. Atawassut ipo kwa chini huku, zipo tatu hizi. Ni ncha ya pili katika zile sifa zenye hasi na chanya. Hii hapa. Jana tumesoma, tumeanza na hizi. Kwanza tukumbuke, tumeanza na hizi za huku, bado hatujaingia hizi zingine huku ambazo zenyewe hazina negative. Kwa tumeanza na hizi za upande ambao wenyewe zina ncha ya kwanza na ncha ya pili. Tumemaliza alhams and aljahar. So leo tunaingia hii ya pili yake ambayo inaitwa ashidda, kuna atawasutu na arrahawa, sifa za herufi. Kwa hiyo na hapo tena tutakwenda kutoa herufi zingine. You see, mpaka sasa hivi herufi tulizozisoma zipo katika makundi mawili yote, Kuna ambazo zipo kwenye alhams, kuna ambazo zipo kwenye aljahr. Kwa hivyo hivyo, na hapa mbele tunakwenda kusoma pia herufi hizo hizo zinajigawa tena katika makundi haya mengine. Ashidda, atawassutu and arrakhawa. So tuwe pamoja hapa. Alaikum salam, hakuna aliyechelewa. So inshallah kama kuna maswali pia tayajibu mwisho. Ni nini hii ashidda? Ni zipi herufi za ashidda na ni nini? Tuanze na ashidda, atawassutu, tuje atawassutu alafu tuje arrakhawa. Ashidda hii hapa ni sifa ya herufi. Ashidda, ashidda nasema kilugha ni imara. Kilugha tu kwa ufasaha inatafsirika kama neno imara. Kuwa makini sana, yani ikiwezekana umakini wako, kuna muda unakuwa makini mpaka unasogelea simu, kwa isogelee kabisa iwe kwenye macho hapa, ili umsikie mwalimu kwa macho. Sasa ashidda kilugha ni imara. Tumesoma sana hii awali. Shadda, shadda, weka shadda hapo. Ukiambiwa weka shadda, maana yake ikaze herufi. Shadda na ashidda ni kitu kimoja. Ukisema ashadda sawa, ukisema ashidda sawa. Okay? So tuitamke kama ashidda hapa. Maana yake ni imara, herufi imara. Kuna herufi ambazo zenyewe ni imara. Tofauti yake ni ndogo tu ya shadda na ashidda. Shadda ni mpaka herufi ziwe zimegandana kabisa. Shidda ni kitu imara ambacho chenyewe kipo tu, ni herufi tu, lakini ni imara. Tunaposema imara ni tofauti na herufi nzito. Tulishasoma herufi nzito, tusisahau hiyo herufi nzito. Huenda umesahau, lakini ipo tena huku tutazisoma. Kwa ni vitu tofauti. Kuna tofauti ya mtu mwenye nguvu na mtu mnene. Mtu mwenye nguvu anaitwa mtu imara, strong, lakini mtu mnene anaitwa mtu mzito. So kuna tofauti ya nzito, herufi nzito na herufi imara. Imara, tukisema imara, nataka usio kafananisha hivi vitu au nguvu, herufi yenye nguvu. Hii ni sifa ya herufi tofauti na herufi nzito. Herufi yenye nguvu ndo hii nguvu, imara, ndo kitu hichi hichi nadhani. Tofauti kabisa ukisema nzito. Nzito unaweza ukawa mnene lakini wewe unapigwa na mtu mwembamba. Mwembamba ikaenda tu gym au anafanya zake mazoezi ya kung fu, yeye ni imara. Okay? So kuwa mnene sio lazima uwe imara. Makhraj ni sehemu herufi inapotokea. Makhraj ni sehemu herufi inapotokea. Tuliongelea sana hili. Japo kozi yake insha Allah ndo ambayo inakuja kuanza tarehe 30 Julai. Makhraj ni sehemu herufi inapotokea. Okay? Hiyo bado hatujaianza hiyo kozi. Haya, nirudie kidogo hapo. Ashidda, insha Allah tutaielewa vizuri, ndio tunaelewa Kiarabu pia hivi. Okay? Ashidda maana yake ni nini? Maana yake ni imara. Sasa imara kivipi? Tuje katika Qur'an hizi herufi imara. Anasema kisheria, yani sasa katika Qur'an ni kusitisha sauti wakati wa kutamka herufi, na ni kwa sababu na kusababisha kuitegemea sana makhraji yake. Hii tafsiri haina sana tofauti na ile ya mwanzo kwenye al-jahr. Ni kusitisha au kukatika sauti wakati wa kuzitamka herufi hizo, na ni kwa sababu inategemea makhraji yake. Hii tafsiri ipo sawa sawa na ile uliyoisoma kwenye Alhams. Ya kwenye Alhams tulisema ni kukatika sauti wakati wa kuitamka herufi, na hii ndio hivyo, kukatika ni kusitisha, kukatika sauti wakati wa kutamka herufi, na ni kwa sababu ya nini? Uimara wa makhraji yake, inategemea makhraji yake. Huku sasa tunaenda deep zaidi, tunaenda more deep. Kule tulisoma ni nje nje bado, lakini huku tunaingia zaidi ndani kuzitoa sasa zile herufi tena ambazo katika lile kundi lile lile la labda la alhams au aljahr Kuzichomoa tena herufi ambazo zenyewe ni imara zaidi, okay, kuliko zingine. Kanuni yake ni ile ile, ashidda, herufi imara. Weka kichwani hii. Ashidda, herufi imara, ni kusitisha sauti wakati wa kutamka herufi. Katisha ni kukatika kwa sauti. Ule ni nini? Ule ni kukatika kwa pumzi, lakini huku ni kukatika kwa sauti. Sauti yako inakata kabisa pale, inabaki pale pale. Tofauti ni hiyo tu. Ule ni pumzi haitoki ikagonga huku. Tofauti ni ndogo sana. Ni kusitisha sauti wakati wa kutamka herufi, na hiyo inasababisha kwa sababu inategemea makhraji yake, inasababisha kutegemea tu makhraji yake, sauti yake haitoki zaidi ya pale. Herufi zake zenyewe, hii ashidda, herufi zake zipo katika neno. Kitabu hichi quality yake kwenye herufi inapotea. Tutumie hichi, turudie kidogo. Anasema kisheria katika Qur'ani inatumikaje? Ukisema kitu imara, anasema yenyewe ni kukatika kwa sauti wakati wa kutamka herufi hizo, na hiyo inasababisha kutegemea makhraji yake, inategemea makhraji yake kuliko sauti yake kutoka. Okay? Herufi hizo hizi hapa, hizi herufi zinaitwa ajidu qattun bakat. Ajidu, ajidu hazina fatha kasra, tafadhali naomba uzitie huko. Ajidu, unaweza ukazitaja ajiduka taqtab au ajidu qattun bakat. Hizo ni usemi zote ambazo zimekusanya hizi. Ajiduka taqtab, ajiduka taqtab. Okay, ajiduka taqtab, lakini inshallah tutakutumia usemi mwingine rahisi zaidi, ajidu qattun bakat. Hii hizi herufi ila zina usemo mbili kuzihifadhi haraka haraka. Ajiduka taqtab au ajidu qattun bakat, zote ukiweza kuhifadhi moja moja ni sawa. Alif jim dal kaf ta qaf ta ba. Alif jim au hamza jim dal kaf ta ta qaf ta and ba. Ajidu qattun, ajidu, ajiduka taqtab, ajiduka taqtabu, taqtabun, ajiduka taqtabu. Hizi herufi zipo 6 8, zipo 8. Yeah. Hizi ndo zinaitwa herufi imara. Shidda. Tukisema shidda maana yake ni herufi imara au herufi za strengthful, herufi zenye nguvu. Hizi herufi, narudia kanuni yake tena. Herufi hizi hukatika sauti yako wakati wa kuzitamka, na ni kwa sababu inategemea makhraji yake. Isije ikasikika baada ya hapo wewe umeifosi, okay, ikasikika sauti yake mpaka labda iwe na sifa nyingine tena. Ajiduka taqtabu. Tuone tuziangalie kidogo katika mfumo wa picha. Ajiduka taqtabun ni usemi wa herufi imara, okay? Na tutaziona mifano yake katika Qur'an. Namna gani ukikutana katika Qur'an sauti yake inatakiwa ikate. Na kwa nini hizi zimeitwa herufi imara? Mbona kuna ajiduka taqtabun hapo kuna hamza sahihi. Ukisema tu as-sama mwisho unabaki pale pale, sitoke sauti yake a as-sama, mwisho imeishia na hamza sukun. Sababu gani herufi hiyo inaitwa ashidda? Inatakiwa isomwe hivyo, ni herufi imara, inategemea makhraji yake na haitegemei kutoka kwa sauti. Sauti yake inakata pale pale. Tusome hichi kitu hapa, ashidda and arrakhawa watawassul. Tuanze na ashidda. Ashidda tumesema maana yake ni nini? Ni imara, ni herufi imara. Mbinu zake ni mbili. Mbinu za ashidda ni mbili. Ya kwanza, inakatika kabisa sauti yake.
Sauti yake pia ya kwanza sauti yake inakatika, ya pili unaiachia kwa mkupuo mara moja. Okay, kukatika sauti na kuiachia kwa mara moja. Just take the first one ambayo tumeisoma sisi. Ya kwanza kukatika sauti yake. Okay, kukatika sauti yake, hiyo kiimeza inakupitisha kwenye herufi zote vizuri. Kuikata sauti wala haiendelei sauti yake. Herufi hizo zipo 8. Ajiduka taqtabun, tumesema usemi huo, au ajidu qattun bakat. Unaweza ukahifadhi hizo sehemu mbili. Kitamka ba, herufi ba itakufanya wewe kama mfumo huu wa picha hapa, yaani ab, ukitamka tab utajikuta hizi lipsi zako zinafunga kabisa ile sehemu tab, zimejigota, hakuna sauti na nje, labda tab, sauti haitoki nje, bali inabanwa pale ndani ya kinywa tab. Hiyo ndo sifa ya herufi imara, hairuhusu sauti. Au jim, aj, aj, hiyo ni jim. Usiweke bado sifa, kuna sifa ndiyo inaitwa qalqala, lakini kabla hujaiweka hiyo sifa, akati unaitamka kinywa chako kinafanyaje? Hata kama tuseme unaitamka na qalqala, nikisema ab, lazima kwanza nifunge lips zangu, ab ab, wala sio ab ab. Ewa, tutazisoma zote, hakuna shaka, sio ab, bali lazima herufi imara kwanza sauti yake inakatika, ab ab, sio aj aje, sio jimu katamka aje, pumzi ikawa inaendelea kutoka, sauti inaendelea. No, cha kwanza sauti ikatike, aj aj, kama hapa kwenye kinywa, pumzi yote imezuiliwa ndani kwa sababu umefunga lips zako. Hiyo ndio inaitwa herufi imara, na hii ipo kwenye herufi hizi 8 tu. Yeah. So mpaka sasa hivi ukiipima alif, alif ipo kwenye jahar, ipo kwenye shida. Jim ipo kwenye, utakuwa uipime hivi. Kule tunasema ni kukatika kwa pumzi, huku ni kukatika kwa sauti. Hivi ni vitu viwili sana vidogo vya kutofautisha, kukatika kwa pumzi na kukatika kwa sauti. Inshallah tutaziona tofauti zake. Jim, nikitamka jim, ulimi wangu utakuja juu. Huu ni ulimi hapa, ulimi umekuja kuizuia herufi isitoke hapa. Jim inatokea hapa. Aj, tamka jim, utaona imezuiwa hapa. Hata kama mwisho utaweka kalkala, lakini lazima kwanza ilijifunga kudhihirisha uimara wake, inategemea makhraji yake. Aje, aje, lazima kwanza ufunge ile sehemu ya makhraji yake kabisa, and then ndo unaiachia qalqala. Hii inaitwa ashidda. Pia dal, ad, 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 lam yalide, de. Lazima pale kwanza kujiblock de. Tulisema kipimio cha sauti ni nini? Sukuni. So huku tunaposoma herufi hizi zinapimwa na sukuni. Hii kuanzia hapa tunaposoma hapa, okay? Herufi hizi zinapimwa na sukuni. Hili kundi hapa usipime kwa fatha, kasra wala dhamma, bali unatakiwa uzipime kwa sukun. Tukisema ashidda ni herufi imara, idake na sukun. You see, isitoke hiyo no. Hivyo ndio inatakiwa isomo hivyo, na Mwarabu anajua kabisa hapa huyu amekusudia kutamka hamza sukun, sio kwamba mpaka nimdhihirishie as-samaa, no, bila hata kudhihirisha inajulikana hapo umetamka herufi fulani, kwa sababu hiyo herufi inatoka kwenye makhraj, haitegemei sauti. Ad, aq, You see qaf, ukitamka qaf pia inajiblock aq. You see, haijaacha hata sauti. Jim sio aj, aj, usiachie pumzi ikatoka kama kwenye mchoro, yaani ikawa imetoka moja kwa moja imepitiliza nje. Hapana, bali unaiblock hapa sauti yake. Aj, aj, hapa ni una block sauti, herufi imara. Haya, sasa tuzichunguze hizi herufi nane za ashida. Leo tutasoma tu ashida. Kwanza, herufi tano katika herufi za ashida ni herufi za qalqala: Jim, dal, qaf, ta, ba, kutubu, jaddu. Kama utazikumbuka hizi herufi, yaani herufi za qalqala zimepewa kipaumbele sana kwenye herufi imara, na ni kwa sababu zenyewe zina sifa hiyo. Katika usomaji wa qalqala must, lazima utaidhibiti ile sauti and then you knock it, ndio unakwenda kuigonga. Qaf utaitamka kwanza qaf, then utaidaka up kama kwenye mchoro hapa. Qaf unaizuia huku, sauti yake imebaniwa hapa, up up qo, then ndo unagonga. Hii inaitwa herufi imara. Kwanza herufi zote za qalqala zimewekwa hapa, a qo, unastopisha and then unaiachia sauti a qo. Sasa hiyo sauti ya qo ni kwa sababu ina sifa nyingine inaitwa qalqala. And then kuna herufi mbili, kuna herufi mbili baada ya herufi za qalqala, kutubu, jaddu, kuna herufi zingine mbili ambayo ni kaf na ta. Ajiduka taqtab, kuna kaf na ta pale. Actually napenda kutumia usemi wa ajidu qattin bakat, ajidu qattin bakat, ajidu qattin bakat. Kaf na ta zenyewe hizi herufi, kwa nini na zenyewe zipo kwenye ashida? Kwa nini na zenyewe zipo kwenye ashida hizi herufi? Kwa nini zipo kwenye ashida? Kaf na ta. Oh, subhanallah. Fanya okay. Kaf na ta zipo kwenye ashida kwa sababu zenyewe pia ni form katika hams, zipo katika hams. Hams tulisema ni kufichwa, inaendelea pumzi wakati wa kuzisoma herufi hizo. Kaf na ta zipo kwenye hams, it means sauti yake ndiyo unaidaka, unaizuia, lakini mwisho must pumzi itatoka nje. Unaizuia, pumzi inatoka nje. Ak, ak, pumzi inatoka inagonga huku. Hapo utaona tofauti ya kitu kinaitwa hams. Hams ni pumzi kutoka, lakini tukiongelea ashida sio, atuongelee tena pumzi hapa, tunaongelea kukatika kwa sauti kabisa hapo hapo. Ak, hiyo tunaongelea hiyo ak, hapo kulipokatika hapo herufi inajishika sauti, ndio tunapoongelea hapo ak. Hiyo kuendelea huko ni sifa ya nini? Ya hams. Lakini hii kukatika hapa ak, hicho kitendo cha ak ni nini hiyo? Hiyo ni ashida, inajikata sauti yake wakati wa kuunganisha na herufi ya mbele yake. Ak au ta at, at. Kwanza imejishika, imezuia pumzi yake, inadhihirika makhraji yake iko wapi? At. Wewe umeizuia sauti wapi? Umeizuia sauti ukisema at, at. Tujue kama tuko pamoja. Ukisema at, umeizuia wapi sauti? Dakika ngapi hii? Okay, dakika 30. Hii tumesema taichukua leo hapa. Niandikie katika comment hapo, niambie wewe ukisema at, wapi umeizuia sauti? Kaf ipo kwa shams na shidda, sio shams, hams. Yewa, kaf ipo kwenye hams kwa sababu sauti yake inatoka, na ipo kwenye ashidda kwa sababu sorry, ipo kwenye hams kwa sababu sauti ya pumzi yake inatoka, na ipo kwenye ashidda kwa sababu sauti yake inakatika.
So tutofautishe sauti na pumzi kutoka. Kitendo cha sauti kukatika, hiyo ni ashid. Pumzi kuendelea, hiyo ni alhams. Pumzi kukatika, hiyo ni aljahr. Yeah, ni vitu ambavyo vitakuchanganya kidogo, lakini kwa mazoezi vinakuweka huru zaidi, vinakuweka huru zaidi. Haya, we see this jim dal qaf ta ba, tukasema hizi ni herufi za qalqala. Kaf ta hizi tukasema ni herufi ambazo zipo kwenye sifa ya alhams, kaf na ta. Kwa sababu gani zipo kwenye hams? Kwa sababu pumzi yake inatoka inagonga huku. Ak, ak. Lakini ina sifa nyingine inaitwa ashidda, sio akh, akh, ak, no, ak. Kwanza inajiblock. Alam nashrah laka sadrak, sadrak. Okay, pale utakuwa umeiona pumzi yake inavyojikata, and then wa wada'na anka wizrak. Ipime na sukun, tafuta mfano wa sukun wenye ashidda. Brothers and sisters, tafuta mfano wa sukun wenye ashidda. Ladies and gentlemen, ukhtis and akhis, mfano wa ashidda. Tusije tumekaa backbencher, means mwalimu akizungumza basi sisi tunakaa, tulikuwa kazi yetu ni kuchoma wenzetu na matetere ya ubuyu, unasugua kwenye dawati alafu kwa umekaa backbencher. Tutafute mifano tuzisome kwenye group. Hii ni muhimu sana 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 brothers, hakuna aliyosoma mfano jana. So kwa kuwa tunaingia kwenye herufi ambazo ni za ashidda, huku tafuta mfano wa sukun, herufi za ashidda. Tumalizie hii moja hapa, alafu tutaruhusu maswali. Tumezielezea ashidda imechukua herufi za qalqala zote and then ikachukua kafu and ta, kafu and ta kwa sababu zina sifa pia ya kukata sauti. Lakini imebaki herufi moja ambayo yenyewe ni hamza. Hii hamza sio qalqala, sio hams. Tuwe makini hapa, tumalizie hii moja. Kwa nini yenyewe ipo kwenye ashidda, sio qalqala, sio hams? Hamza iko hapa. Qalqala yenyewe inajitegemea kivyake, na ni kwa sababu ukitamka pumzi actually hausemi as-samaa, no, a antum ashaddu khalqan am as-samaa, unasema hapo hapo yenyewe, hata haipo kwenye hams kwamba utasema as-samaa, no. Hamza ipo kwenye aljahr kwamba inakatika sauti na inakatika pumzi, sauti yake inakata hapo hapo na pumzi inakata. Hii sifa inaitwa alhams. Yes, subhanallah, afwan, inaitwa ashidda. Herufi hiyo ni ipi kwanza? Hamza yenyewe. Katika kuielezea anasema hii ina sifa inaitwa ibdal. Tumerudishwa kule kwenye maddul badal kule. Ina sifa inaitwa ibdal au tashil. Ibdal ni kubadilisha, tashil ni kufanya wepesi. Okay? Kwenye baadhi ya matamshi ya Waarabu huwa wanaitumia hamza ikiwa na sukun katika wanaibadilisha hamza ikiwa na sukun, wanaibadilisha kufanya wepesi katika neno. Okay? That's why hata madda yake inaitwa maddul badal. That's why sio qalqala wala sio hams. Hii tukisema ni ibdal, mfano neno yu'minu, yu'minu, Mwarabu yu'minun, Mwarabu akikutamkia neno hili yu'minun akiwa anaongea tu, sio kwa Qur'an, atasema yu'minun, alladhina yu'minun, man alladhina so yu'minun. Hii that's why tukaitaga ni maddu badal. Katika lugha pia za Kiarabu inatumika hiyo. Ipo kwenye kitu kinaitwa ibdal na tashil. Yu'minu kwenye Qur'an utaisoma kama ilivyo, ambapo imeshafanywa kuwa hii sehemu sasa itasomwa kama badal, maddul badal liila, pale utasoma kama ilivyo. Kwenye lugha ya Kiarabu hii wanaitumia kama tashil katika maneno. Okay.
Mfano iman katika Quran tunasoma iman, asili tulisema ilikuwa nini? Hamza mbili, iman, iman, hamza Waarabu walikuwa wakisema hivyo, lakini kwenye Quran imebaki kwenye asili yake iman. Yu'minun, so tukisema tashil it means yu'minun, wanavuta tu hiyo mada hapo. Ana akul, nakula, then akul. Okay, so ni hamza peke yake ambayo yenyewe hii dhahir kabisa, yani yenyewe tuseme imebeba maana nzima ya kwamba yenyewe kwanza inakata sauti na inakatika sauti na inakatika pumzi yake hamza. Zingine ni herufi za qalqala na zingine mbili kaf na ta ni herufi za alhams. Alhamdulillah. So na imani utakuwa umenielewa kwenye hurufu ashidda. Je, kwenye maswali ili tuweze kumalizia. Nimeona baadhi ya mikono ipo juu. Alhamdulillah. So tuchukue ashidda kisha tutasoma sasa arrakhawa and atawassutu. Haya, nishafungua mic hapo. Mashallah, tulisema herufi ta inajizimaje sauti? Unaizima sauti katika ncha ya ulimi, hiyo tu inatosha. Hapo ndo sauti yako inapozimiwa. Ulimi unapanda kwenye ncha ya ulimi. So hiyo inaitwa makhraj, tutakuja kuisoma insha Allah. At. So na kudhihirika hiyo sauti ni sifa inaitwa hams. Okay. Alhamdulillah, leo kuulizwaga ndi hicho. We, mbona umedhihirisha sauti ya ta kati na sukun? Lakini alhamdulillah nilipokuja kujua hii nimejiachia katika usomaji wangu sana, kwa sababu nishazijua hizi sifa. Kama kuna swali unaweza uka unmute to discuss kuhusu madul badal, sorry, ashidda, sifatu hurufu shidda, herufi za ashidda. Naam.
Salamu alaikum ustaz.
Wa alaikum salam brother Fahmi.
Unajua ustaz, sisi wengine hapo Kiswahili yenyewe natupiga chenga
Oh, okay.
lakini hivyo hivyo tunabanana.
Yeah.
Kwenye shida hapa kidogo na swali, maswali yangu ni mawili tu. Lazima iwe hamzatul wasl iwe mbele na ya pili sukun. Kuna aya zingine naona hapo kwenye kusimama unaweza kaweka sukun, ni lazima iwe na sukun ama kwenye kusimama tu ndio uweke sukun? Mfano ukienda kwenye sura Masad hapo unaweza kufungua uone hapo napata aya ya kwanza, a'udhu billahi minash shaitani rajim, tabbat yada abi lahabin wa tabb ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sasa mimi nikitafuta unaona hapo be hii napata, lakini sasa nikiangalia kwenye kitabu kama kuna fatha kidogo ndio imenichanganya.
Kwenye kitabu kama
Ina fatha ila nikisimama takuwa na sukuni. Sijui kama nimeipata ama ndo inanichanganya.
Sahihi. Okay. Nimekuelewa brother Fahmi, labda mimi nifafanue vizuri hili swali. Tukisema tuzipime herufi zikiwa na sukuni. Suratu Masad ni sura nzuri pia ya kufanyia mfano. Tukisema tabbat, kwanza hapa kuna ta sukuni. Hii sauti yake, maana ya sauti kujikata, yani ukisoma hii sauti yake inajikata, haijiunganishi na ya herufi ya mbele yake katu. Tabbat yada, tabbat yada, you see hapo tabbat ina sifa ya kujikata sauti yake, and then ina do hams, tabbat yada. Okay, Tukisema hii inaitwa ashidda, sasa ni tofauti na herufi nyingine. Mfano ghaini ikiwa na sukun, ma agh, ma aghna, ghain ina uwezo wa kujiconnect na herufi ya mbele yake kwa sababu yenyewe sio ashidda, sauti yake inakuwa ndefu. Hii ndio sifa ya mbele yake, inshallah atakuja kuisoma kati ya rahawa au tawassul. Zenyewe sasa ni kinyume cha ashidda. Ashidda ni kukatika kwa sauti tabat, hiyo kujikata tu sauti yake imezuiliwa sauti pale tabat, hapo tu ukichukua hapo, it means inajitenga kwamba yenyewe inadhihirisha makhraji yake kwamba ishajistopisha kwenye makhraji yake, and then umeifanya kuwa hamsa, kisha unaendelea. Lakini ukija kwenye hii maagh, so inshallah hii ndio tutakuja kuelezea kesho. Lakini hii ya pili yenyewe inakuwa easy kujiunganisha na herufi ya mbele kwa sababu haijikati sauti yake pale pale. Ma aghna, ma aghna, isi sauti yake yenyewe inakuwa ina uwezo wa kwenda na kujiunga na herufi, yani inakuwa ndefu. Hapa tunapoongelea kujikata sauti, sema tabat tabat, you see, alafu niseme ma agh, unaiona ilivyo refu hii ma agh, ma aghna, ma aghna, aghna, sauti yake iko sio ma agh, ma aghna. So tofautishe kujikata na hii ingine ambayo inakuwa hii, inshallah taisoma kesho. Au sayas, you see sayas, umeona ilivyo ndefu hii sauti, tofauti ambayo tumeisoma leo. Tabat, tabat imejikata pale, tabat yada. Mfano sura nyingine niseme suratu
Mjaribu mfano.
okay, hamna shaka labda ijaribu katika aya hii katika suratul Ikhlas. Hebu some aya 3. There is ukhti hapa amesema anataka kujaribu. Haya, nisome lam yalide walam yulade, lam yalide walam yulade. So, kuna herufi mbili hapa zina sukun, mim na dal. Ipi ni ashidda? Shidda ni dal. Sauti ya dal, lam yalide, de de, you see at the end. Lakini nikisema lam ina sauti ndefu tofauti na de. Lam lam ina sauti ndefu. Kwa hiyo inshallah tutakuja kukiangalia tena kesho katika sifa ya mbele yake. Leo tumeongelea tu ashidda, herufi ambazo zinajikata pale pale. Lam yalide, hawezi yaliz, hairefushiki, inajikata pale. So kesho tukisoma hiyo kinyume chake, nadhani tutaweza kueleweshana vizuri zaidi katika sifa hizi za ashidda, atawasut na arrakhawa. Lakini cha msingi leo zihifadhike herufi za ashidda na tuzifanyie mazoezi. Hebu tafuta, haichukui time. Mimi nimezifikiria tu sura mbili hapa tayari nimezipata. Okay, that's why tukizifosigi kuziunganisha, actually hizi herufi quality yake haziunganishiki, wala hata ujitahidi vipi, kuna muda hazikubali. Tushazoea kuzisoma tu lam yalid wa lam yulad, lakini hatuzingatii hapo kwamba okay, mimi imerefushika lakini dal imekuwa ndogo. Mpaka kesho inshallah tukilimalizia hili somo tutafafanuliana vizuri, kwa sababu itakuwa sasa nimewafundisha la mbele na kati la nyuma bado zoezi lake. Kama kuna swali lingine pia, tumetumia dakika 44 bado kidogo.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mwalimu.
Wa alaikum salam. Afwan, we can nimruhusu brother Eid alafu brother Kasim inshallah utauliza tena. Samahani sana.
Nina swali hapo hapo. Assalamu alaikum. Nina swali hapo kwamba je, hizi herufi ambazo tunasema ni ashida zinaweza zikabadilika sifa pengine kulingana na haraka ambayo ipo kwenye hiyo herufi. Kwa mfano unaweza ukakutana na hizi herufi pengine zina shada, the way utakavyoisoma labda inaweza ikatofautika kidogo na ikiwa na sukuni.
Kwa hiyo swali langu ni kwamba kuna namna ambapo herufi hizi zinaweza zikabadilika kwenda kwenye sifa tofauti kutokana na haraka ambayo iko kwenye herufi husika.
Aha, okay. Haiwezekani daima, yaani ilivyoitwa ashida, tena ikiwa na shadda ndo inajidhihirisha vizuri uhalisia wake. Ikiwa na shadda ndo inakuwa strong zaidi. Mfano nikisema Allahu, kwanza hicho nikisema al, you see inavutika al al Allahu, alafu as as, unaona uhalisia wake inavyojivutika. And then nije niseme afwan, tabbat yada, mfano tabbat yada abi lahabin wa tab, unasikia sauti pale inaendelea watab, hauisikii sauti inatoka, bali inakata watab, yani imekaza, haitegemei sauti yake ndio ijivute al pale tunasikia sio al, Allah, no, Allahu, hiyo inatamkwa hivyo, sio Allah, no, as-samad, no. Lakini just sikia sauti ya hii ikiwa na shadda, ndo dhahiri kabisa inajionyesha inapotoka. Watab, hapo hapo watab, watab, inajikata sauti, yani kama umekitouch kitu and then unakiachia. Ndicho tulichojifunza hapo kwenye ashida, ukigusa na kukiachia. Watab, wala sio watab, haiendelei kutoka sauti ya ile herufi. Ukisema al, kwanza pumzi yake sauti inaendelea kutoka ile sauti, tofauti na watab. Watab inajizuia. Okay, hivi ni vitu viwili tofauti insha Allah, na hata ikiwa na shadda haibadilishiki. Labda wamraatuhu ham, nadhani sauti inasikika hiyo sauti inasikika hapo, tofauti kabisa na tukisema watab, ni ba nimeizuia kabisa, yani nimeizuia, nimeishikilia pale pale kwenye makhraj, sauti yake inasikika watab, haitoki sauti hapo. Okay, so hivi ni vitu vya kuzingatia ikiwa utafanya mazoezi. Naam, brother Qasim.
Naam, mwalimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mwalimu, ningependa kuuliza katika hili somo, wakati tumeanza, naona vipengele muhimu hapa. Kuna kutegemea makhraj na kinyume chake ni udhaifu wa makhraj, na kuna kipengele kingine kuendelea kwa pumzi, na kuna kipengele kingine kukatika kwa pumzi. Itakuwa sawa nikisema hivi ndio vipengele muhimu ya kuzingatia katika hili somo?
Aha, okay, yani kwamba tokea jana tunasoma tu kukatika kwa actually yes, I can say that unaweza ikawa ndo kitu muhimu cha kuzingatia ni makhraji, lakini bado hatujasoma makhraji. Hapa tunaangalia sifa. Kwa leo tu tunasoma hizi, lakini kesho hatuanzi tena hapa tena tukimaliza hizi mbili tutakuja tena siku, kwa sababu ni dhaifu makhraji yake, no. Huko tutakuja sasa kuongea mengine tena. Ni hizi tu mbili, that's why nikasema leo tunaingia in deep zaidi kuzipata sasa imara, sio tu ambazo zinakatika pumzi, bali huku sauti kabisa inakata pale pale. So lakini kwa hizi za leo naweza kusema ndio cha kuzingatia ni makhraj. Cha kuzingatia ni makhraji yake, zinategemea makhraji yake, haiendelei sauti yake. Yeah. Alhamdulillah, na imani itakuwa limeeleweka hili, na insha Allah kesho tutaendelea nalo, ila nakupa wewe homework. Jaribu kulifuatilia hili tabbat yada abi lahabin wa tab. Hebu wewe tafuta mfano wa ashida, ipo mingi sana. Mfano wa ashida.
Mi naomba kujaribu kama nimefahamu sawa.
Okay, bismillah, unaweza ukajaribu.
Haya, kama bismillahi rahmani rahim, Alam nashrah laka sadrak. Sawa hapo ka iliyomalizika
Laka sadrak.
ndio hapo imekatika hiyo sauti, ndio sawa hiyo shida.
Yeah, umesoma vizuri. Hebu endelea.
Wawadhana anka wizrak alladhi ankadha dhahrak. Sawa.
Yeah, sawa.
Warafana laka dhikrak.
Okay, mashallah, umesoma vizuri. Shukran sana mpaka hapo.
Kwa hiyo sawa hivyo ndivyofahamu.
Yeah, mpaka hapo ulivyofahamu ni sahihi.
Asante.
It means kukatika kwa pumzi na kuidhihirisha pumzi yake. Alam nashrah laka sade laka sadrak. You see?
Sasa na mimi nijaribu.
Tukisema okay, tukisema swaderaka ni tofauti na tukisema alam nash. Just pima shin. Pima tu shin ilivyo ndefu. Nash nashraha nashrah laka swade, sio swad, haiwi ndefu tena swad kama ilivyokuwa nash. Si shin ilivyo ndefu. Kwa hiyo ndio ambacho tumekisoma. Okay, bismillah husna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alimat nafsum ma qaddamat wa akharat.
Aywa, mashallah, barakallahu fik. Alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Mashallah. Mfano mzuri sana wa taa hizi zikiwa na shad. Alimat nafsum ma qaddamat, dal ta, hizi zote ni herufi za ashidda. Umezisoma vizuri mashallah. So kwa huu muda uliobakia tutafute mazoezi, sababu tumechukua time kubwa tayari, na mimi pia huwa napitia kuzisikiliza kwenye group umezisomaje, so itakuwa vizuri. Na klasi ya private unaweza ukajoin. Tunaendea mwisho wa kozi hii ya tajwid kwenye kitabu. Kabla hatujaanza kozi mpya, tutakuwa na break fupi tukimaliza kozi ya sifat. So unaweza ukajoin kozi ya private kama utahitaji, ambayo takutafutia mwalimu wako na atakuwa anakusahihisha makosa kwa kukusikiliza wewe peke yako. Ile kozi ya mwalimu Imran pia kwa hicho kipindi pia ita stop kidogo. Nadhani labda kama tutamlipa ada yake, yeye ana uwezo wa kuendelea kama kawaida. Tupo kwenye, itakuwa ni likizo fupi mpaka tarehe 30 Julai. So inshallah tutalipanga and then tutarudi tena kupeana mrejesho. Kama kuna mtu ana mawazo, tuko kwenye mengineyo, unaweza ukatupa mawazo yako pia. Tusimamie hapa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bado tunaendelea na kozi kesho, sio kama kozi imesimama leo, kesho pia inaendelea insha Allah mpaka tumalize sifatul huruf. Okay, insha Allah, shukran wa barakallahu fik wa ma'as salam. One day.